Matukio ya kimichezo yanayotokea wakati wote,
Hii ni klabu ya watu, people.
bila kusahau highlights za magoli ya kiufundi, maoni mbalimbali ya mashabiki.
Vote vile, ile ni Simba bwana.
Huyo ndo mpinzani wetu sisi.
Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutizama video zetu zote. Asante.
Kikoti, kwa sababu hiyo lazima ujue kama ingekuwa ilikuwa iko shoulder to shoulder haiwezi kuwa, lakini kama alikuwa amemgusa nyuma kutokea kwenye mgongo, it's supposed to be inapaswa kwa penalty. Kwa ndio maana nakwambia tunahitaji better angle, hata yani kwa sababu tumeona kwa angle ya mbele, tunahitaji kuona kwenye angle ya kutoka nyuma sometimes, ndio unakuwa unajua kama ile bega lilompa kampa mgongoni au kama ilikuwa ni shoulder to shoulder. Hiyo ndio ilikuwa ile ya Kikoti ambayo still bado inahitaji msaada mzuri wa teknolojia kuona vizuri. Then kuna ile ambayo ni Chirwa nadhani alifanya attempt na ndio inazungumzwa sana ya Shaban Juma. Sioni kama ilikuwa ni penalty. Shaban aliclose mikono yake mapema kabisa kabla hata mpira hujapigwa, na sikuona akijaribu kuextend kwa ajili ya kuzuia mpira. Hapana, haikuwa penalty. Tukija kwenye ile yes ambayo ilihusu Namungo.
Kwa hiyo hawa ni mawili. Sawa.
Tukija kwenye ile ambayo ndio ilitolewa kwa ajili ya Yanga na ikapatikana goli la kusawazisha, ile ni daylight robbery. Hakuna penalty. Hakuna penalty kwa sababu ukiangalia yule defender aligusa mpira kwa yani
Yaani ukisema daylight robbery una maana ule ujambazi unaofanyika kweupe mchana.
Wizi wa mchana.
kweupe, yani ile ni kweupe, hahitaji mambo mengine.
Wake tumeweka kwa Kiswahili hapo.
Yes, yani hahitaji
Unajua ukiweka Kiingereza kidogo kama unapooza hivi.
Amepunguza ukali wa maneno.
Ukali.
ya ni yani tuseme ni uhalifu wa mchana kweupe.
Ndio.
Yes, kweupe kabisa. Defender aligusa mpira kwa 100%. Unajua kuna ile muda mwingine defender akwambia ni aliugusa kidogo, yani au inakupa mashaka kwamba ni mguso wake haukubadilisha direction ya mpira. Lakini yule aligusa mpira kwa 100% na kama uliona mpira ulisimama kabisa. Si tu kama alibadilisha direction ya mpira, yani mpira ulisimama kabisa, maana yake aligusa mpira kwa 100%.
Ndio.
Sikuona ni kwa sababu gani ilikuwa ni penalty. Sikuona penalty inatokana na kitu gani, lakini naelewa nini ambacho Feisal alikuwa anajaribu kukifanya. Fei kama uliangalia ule mpira alikuwa na nafasi mbili za kuattempt shot. Zote akadami, zote akadami. Alafu akaingia kwenye box. Alafu jiulize huku kote alikopita, unajua alikuwa anapita watu na kuna mmoja alikuwa anakimbizana naye, it's like shoulder to shoulder, anamwacha, anapiga dami, kaingia kwenye box, lakini pale kuona tu mguu wa defender umeingia within the ball naye kaachia. Referee sijui alikuwa anafikiria nini, lakini that was never a penalty, haikuwa penalty. Alafu ukija tena kwenye pigo la penalty yenyewe pia ilipaswa kurudiwa, na hichi si tu kwenye mechi ile, kwenye mechi nyingi sana Tanzania ukiangalia wachezaji wengi wanaanza kuingia kwenye box kabla ya mpira kupigwa. 90% ya penalty za Tanzania ukiangalia, sio ile tu, 90%. Na I'm so sure kwenye mechi ya Simba na Ruvu kulikuwa na penalty ya Erasto Nyoni. Ile nayo ukirudia, japokuwa sina hakika, lakini ukirudia unaweza kukuta kuna mtu naye alianza kuingia kwenye box even before. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto kubwa, lakini kwenye hili sioni kama kulikuwa na sioni kama kuna debate kubwa.
Kwa hiyo huo ni mtazamo wa Joe Job ambaye yeye anasema ule bwana ulikuwa ni mkwaju wa penalty.
Haikuwa penalty.
Sio?
Upi huo?
Na mimi binafsi
Upi sasa nimesema mkwaju?
Amesema haukuwa mkwaju wa penalty.
Haukuwa
si wa mwanzo kabisa, tumeanza wa mwanzo.
Hakuwa kwenye mechi ya Namungo ule wa nani?
Wa mwanzo hana uhakika amesema.
Sina uhakika kwa sababu sijapata better angle.
Tumeanza wa mwanzo. Hauna uhakika?
Yes, sijapata better angle kujua kama yule
Mbona kama umekuja sana? Mmenishambulia vipi?
yani ulivyosema alikuwa penalty sasa ndio hapo umenichanganya.
Yaani akasema kwa penalty.
Nimeogopa kidogo nikimbie.
Kwa sababu watu wanachukuaga iko kichwa cha habari kwa wanakiweka hivyo.
Basi nirudie tena.
Yeah.
Jojo anasema ule ambao ulimuhusisha alikuwa ni sio, alafu ya pili ilikuwa
Kikoti pamoja na Mwamnyeto sio?
Chirwa na Shaban.
Chirwa na Shaban, anasema sio, lakini ile la tatu ile tukio la Feisal ile ilikuwa ni
Ya tatu ya Faisal na Abdul Malik.
Haikuwa
Sio penalty.
sio penalty.
binafsi sikuona penalty.
Haikuwa penalty. Na mimi nilivyoiona tu nikaiangalia mara ya pili na ya tatu na nne kujiridhisha. Na mimi binafsi nikaona halikuwa tuta.
Ya Fei au ipi sasa?
Ile ya Fei sasa hailikuwa tuta. Ile ya Kikoti
kidogo kama inakuja hivi inakataa,
inakuja inakataa, lakini tuachane nayo, ambayo iko wazi zaidi kibinadamu.
ila hii ya mwisho ndio iliyokufanya ukawa mchambuzi sasa.
Unajua kwa nini ya Kikoti naye inakuja?
Hii ya mwisho ulikuwa mchambuzi.
Hii ya mwisho nikawa mchambuzi.
Nafikiri ya Kikoti ya Mbangile atamaliza.
Sawa.
Unajua kwa nini ya Kikoti? Unajua kwa nini ya Kikoti hata kwako inakuja inakataa?
Wewe.
Eh.
Ni kwa sababu hatujapata beta engo. Yaani tumeshindwa kujua ule mguso ambao aliupata Kikoti ni kutoka mgongoni au bega kwa bega.
Kwa hiyo ukichukua ya Kikoti alafu na ile ya Bernard Morrison, ipi inaonekana ni ngumu zaidi kuiamua?
Ya Morrison rahisi.
Ngumu zaidi kuiamua ni ya Kikoti.
Ile ya Morrison rahisi.
Ya very easy, lakini nikwambie ya Morrison nini ambacho kinamhukumu.
Mapema tu.
Kuna kitu kimoja. Sorry, nitarudi nyuma kidogo. Kuna wanasemaga marefali ukiwa unaenda kuchezesha mchezo, at least wewe unajua 80% ya tabia ya wachezaji unaoenda kuwachezesha. Bernard Morrison anaumizwa na reputation yake. Ndio kitu ambacho kinamuumiza. Marefali wengi saizi wakimwangalia Morrison, chochote kinachotokea anaona kama vile wewe unaweza kunitengenezea controversy.
Lakini kwani ni kosa kuitafuta penalty?
Ah, si kosa, sio kosa.
Sio kosa.
Yaani maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba refali likitokea tukio la Morrison ana hofu ya kwamba wewe unaweza kunitengenezea controversy. Kwani inawezekana hichi kitu hakipo afu umekifanya. Lakini kwenye ile ya juzi it was a clear penalty. Yaani ile ni penalty, kulikuwa na contact kabisa ambayo ilikuwepo, ilipaswa kuwa penalty. Lakini reaction ya Morrison naye baada ya kukosekana ile penalty alistahili kadi.
Sawa. Unajua ukiangalia tukio lile ambalo limesababisha penalty, unaweza ukasema sawa, inaweza ikawa ni 50 kwa 50, refa anahitaji pengine marudio ya kuhakikisha kwamba kweli kujiridhisha ilikuwa ni tuta ama sio tuta.
That was clear.
Sawa, ikapita.
Afu kilichoshangaza pale hata kona kuweka, kama unakumbuka
Alafu kona.
ile ya Morrison haikuwekwa kona, it was a goal kick.
Na ikuwepo ile.
Sasa kama haikuwekwa kona, maana yake ile beki ya kugusa mpira, what has happened sasa?
Alimgusa binadamu.
Yani at least angesema basi kona, ndio ungesema labda kahisi labda ile
Labda akasema tu ako labda ni coming together. Bang.
Wamekutana. Sawa. Baada sasa wakati penalty inapigwa umegusia swala la wachezaji kuingia kwenye box.
box, yeah.
Encroachment inaitwa.
Kisheria ni
Encroachment inaitwa.
encroachment, sawa. Iko wazi sana na eneo ambalo mwamuzi anakaa anasaidiwa na mwamuzi msaidizi. Yeye anaweza akawa anamwangalia mpigaji na golikipa, ama wanaweza wakagawana vipi hapa? Kwa sababu kuna kumtazama pia golikipa kama amesogea, hakukuwa na angalau mguu mmoja kwenye line.
Lazima line 2 amsaidie.
Lazima kugawana majukumu pale, wanagawana na
Yeah, lazima wasaidiane.
Ndio maana Kibendera ikiwa penalty, Kibendera anatoka kwenye position yake anakuja kusimama kwenye mstari wa box kwa ajili ya kuangalia golikipa.
mwamuzi msaidizi.
Ulivuka mstari mara.
Nikirejea mechi ya ni Watford ya weekend hii na
Yeah, Watford na United, yeah.
Yeah, watu
United, tokea tuta pale ni Sarr yule alipiga mara ya kwanza akakosa, lakini ikaonekana tayari yule alikuja kumalizia ule mpira baada ya kipa kutema alikuwa ameingia
Yeah. Yeah.
Ametangulia
Nikwambie na wale pia walisaidiwa.
kwenye 18, ikarudiwa tena
Yeah, na wale pia walisaidiwa.
na VAR.
na VAR. Lakini sasa kuna matukio mengine hayahitaji VAR.
Kama lile
Wachezaji 7 wanakuwa ndani, unahitaji vipi VAR?
sio tu Saba Ahmedi. Yaani kuna mchezaji kakuzidi hata refa uliposimama. Sijui kama umeangalia.
Yaani kuna mchezaji ambaye yuko sawa na Said Ntibazonkiza, Faisal, kabla mpira hujapigwa unahitaji VAR?
Mpigaji Faisal yule.
No.
Uhitaji?
No. Ni mara mwanzo wakati pia hata naongelea tukio la Simba. Unajua ukweli hivi vitu vinakuja kwenye mijadala ni kwa sababu kinatokea katika mechi ya Simba na Yanga. Lakini mi tangu msimu uliopita na msimu huu huwa natenga muda sana kuangalia hizi mechi ambazo pia hazihusishi Simba na Yanga. My friend, afadhali Simba na Yanga. Mimi ninakwambia afadhali mechi zinazohusisha Simba na Yanga. Hizi mechi zingine pia ukiwa unaangalia
Tiani.
Simba na Yanga si zinaleta haya kwa sababu watu wengi wanatizama. Kwa at least
makosa. Yani afadhali makosa yanayotokea mechi ya Simba na Yanga. Hizi mechi zingine inawezekana waamuzi wanakuwa huru zaidi hata kufanya makosa.
si
A, wakiamini uwanjani hakuna mashabiki wengi.
ndio maana nikasema kwamba hizi za Simba na Yanga
B, hata watu hawaziangalii sana kwenye TV. Lakini makosa yanayotokea huko ni makubwa sana.
ni ya ajabu.
Yaani unaweza ukaangalia tu mechi labda ya Coast na Geita. Mimi nakwambia ikitokea wewe naangalia unaona makosa yanavyotokea. Yaani ni makosa ambayo ni makubwa makubwa kweli. Lakini kwa sababu ni Coast labda Geita, hamna. Tumeongea kuhusu ya Kikoti. Likopi lile afubadilisha uwanja. Mgonge vile Fiston Mayele.
Yeah.
Si tayari ilitokea kwa Feisal, si ndio ilishageuka?
Ndio nasema umeona? Yaani sijui marefa anakuwa under pressure, yaani sielewi ni nini ambacho kinakuwa kinawatokea. Na ndio maana mwanzo nikarejea nikasema inawezekana labda sasa hivi inatakiwa aanze kupata labda msaada sijui wa video tena, nao wao wanaangalia replay, kwa sababu ukweli ni kwamba tutaongea habari ya marefa labda wameona baada ya replay sijui nini. Naweza nikakutolea mfano mwingine hai. Jana nilikuwa naangalia mechi ya Man City na Everton. Kama sio msaada wa VAR, yule mwamuzi kafunika tuta ile ya Sterling, kafunika tuta na hakukuwa na contact yoyote, hajaguswa hata kidogo Raheem Sterling, kafunika tuta.
Yeah, ile ya Sterling.
Lakini baada ya kwenda kuangalia kwenye ile screen ya pembeni pale imerudiwa rudiwa, kumbe hajaguswa, ndo karudi. Yaani hiyo ndo shida inayotokea. Na kuna mtu mpaka akanikumbusha kwenye DM, nafikiri DM au kwenye comment, akasema unaona ile Ambangile, yani marefa yetu pia changamoto wanaoipata. Kama isingekuwa VAR kule, Raheem Sterling kashapewa zawadi ya penalty, lakini kwa sababu kuna VAR imeondolewa. Na huku kuna yale matukio ambayo yanatokea tunasema of course hiyo uhitaji VAR. Then kuna matukio ambayo yanahitaji VAR. Watu wanaweka hela, unajua sasa hivi kuna hela sana kwenye ligi, angalau sio ile niseme sana, yani hela ipo, watu wanaumia kweli kweli uwanjani. Kuna matukio yakitokea, kwa mfano mimi namuelewa nani Nyenye ndio alikula red yeah, yani unajua unatoa jasho lako, una maki vizuri, unakimbia sana uwanjani, and then unakutana na tukio kama lile.
Hashim ya Khalifa yeye.
Hapa ndo watu wiki iliyopita wanahoji, makocha bwana wanaosimamishwa. Imagine Hemed Morocco, si ajabu hapa anaweza akasema naomba mniongezee adhabu nyingine kwa sababu nitaongea shit.
Yeah.
Yeah, au makocha ambao wanapewa adhabu ndo kwa mambo kama hayo. Wanaweza wakapewa adhabu kwa mambo kama hayo. Yaani wakiona mambo kama hayo. Au
Shiza Ramadhani Kichuya baada ya ile mechi alizungumza akasema anaogopa, anasema anaogopa nikisema yeye nitafungiwa.
ya aliogopa kwa sababu anajua angeongea ambayo anatakiwa kuongea angeweza kufungiwa, which is true kweli.
Ndicho alichokisema hicho.
Angeongea ambayo angetakiwa kuongea kwa uhalisia kweli, angeweza kufungiwa kwa sababu angeongea vitu ambavyo ni